Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Bwana, karibuni watazamaji wetu wa MCL Digital. Tuzungumze kidogo tu kuhusu ligi kuu ya England. Kama unavyojua, ndio ligi ambayo pengine inafuatiliwa na mashabiki wengi zaidi ulimwenguni kwa ujumla, na sasa inaingia katika raundi ya tatu. Raundi ya tatu kwa maana ya kwamba kulikuwa kuna weekend ya kwanza wakati ligi inaanza ile Agosti 10, alafu ikaja weekend nyingine, na sasa hivi tunaingia katika weekend nyingine, lakini tayari joto limeanza mapema zaidi msimu huu pengine kuliko misimu mingi ambayo nime experience ya ligi kuu ya England kwa sababu mbalimbali, lakini sababu kubwa zaidi ni kwamba katika ligi kuu ya England miaka karibuni kuna vigogo wengi sana ambao yoyote anaweza akachukua ubingwa, alafu kuna vigogo wengi sana kati ya 7 hivi au 6 ambao yoyote anaweza akaingia katika nafasi 4 za juu na kigogo mwingine akaachwa nje ya top 4. Kikubwa zaidi katika weekend hii ni kujaribu kuangalia reaction ya wachezaji na makocha na mashabiki kuelekea katika mechi za raundi ya tatu, lakini pambano kubwa zaidi linatazamiwa kuchezwa Jumatatu kati ya Manchester United dhidi ya Tottenham, dimba la Old Trafford, ukizingatia kwamba Manchester alipoteza katika mechi ya pili dhidi ya Brighton ugenini akipigwa bao 3-1 hadi half time, 3-2 hadi mpira ulivyomalizika, na watu wanataka kuona Manchester United itareact vipi, kwa sababu ni matokeo ambayo baadhi ya watu tuliyachungulia kwamba tukaona yanawezekana, kwa sababu Manchester ilikuwa na pre-season nzuri sana na sasa inaanza kucheza mechi yake ya kwanza ngumu zaidi katika msimu huu, kwa sababu ukiangalia walicheza na Leicester, sawa, wamecheza na Brighton, lakini Spurs ni kipimo murua, hasa ukizingatia kwamba timu yao ni kama vile imevurugika, kuongeza wachezaji wengi sana wapya. Mchezaji ambaye ni established aliongezeka alikuwa ni Fred tu, alafu kumekuwa kuna mgogoro kati ya Mourinho na bosi mtendaji Ed Woodward. Mourinho amekuwa akipambana na wachezaji wake wakina Paul Pogba, wakina Martial. Sasa wanaweza kuangalia kwamba wanarudi rudi vipi kuelekea katika pambano hilo, ukizingatia kwamba katika mechi za raundi ya kwanza na raundi ya pili kuna vigogo ambao wanaweza wakachukua ubingwa tayari wana pointi 6, yani umekwisha mwacha yeye pointi 3. Chelsea ana pointi 6, Manchester City anaongoza kwa tofauti ambao wana pointi 6, Liverpool ana pointi 6. Kwa hiyo hawa wakiwa na pointi 6 wanakupa wewe pressure kocha ambaye una pointi 3, kwa sababu mbio zinaanza mapema zaidi tofauti na miaka ya zamani ya Sir Alex Ferguson na Arsene Wenger. Hii ni mtihani ambao Jose Mourinho anaukabili. Alafu katika mechi ambayo umeshaanza kufanya catch up ile, katika mechi ambayo unatarajiwa sasa usogeze mbio, unakutana na Tottenham Hotspur. Tottenham ambao wenyewe nao tayari wana point 6 na wana mwanzo mzuri. Kwa hiyo hiyo ni bonge ya game, ni kama finali ya weekend. Uzuri wa Premier League, karibu kila weekend ni kama kuna finali fulani ya weekend. Kama ulivyoona weekend ya kwanza ilikuwa ni Arsenal na Manchester City, weekend ya pili ikawa Arsenal na Chelsea, weekend ya tatu tuna Tottenham na Manchester United. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ambavyo vinaleta ladha zaidi katika pambano hilo. Kwingineko, Wolves waliopanda daraja wameingia wakiwa na pesa nyingi sana. Wao wana pointi 1 tu, alafu mechi yao ya tatu wanacheza na Manchester City ambayo inaona kabisa hapa tunaweza tukakandamiza tukapata point 9. Well disciplined team ya Pep Guardiola, pasi nyingi, nafasi nyingi wanatengeneza za kufunga, yeyote anaweza akafunga, na tayari umeshamwazibu Huddersfield mabao 6. Kwa hiyo huu ni mtihani ambao Wolves wanao. Wakichelewa kidogo tu wanaweza wakajikuta katika mechi tatu za kwanza wana pointi 1 tu, na hii tayari itaanza kuwa discourage ya wachezaji pamoja na mashabiki kwamba pamoja na kwamba tulipanda ligi kuu kwa mbwembwe, wao walipanda wakiwa kama viongozi, lakini tayari wanajikuta wanaanza ligi katika mechi tatu wana pointi 1, kitu ambacho wenyewe hawakutarajia, walitarajia kidogo wawe na pointi nyingi. Kwingineko vile vile Arsenal alifungwa mechi mbili za kwanza. Unaweza ukampa excuse Arsenal kwamba wakati kocha anaandaa mbinu, baadhi ya wachezaji ni wapya, miaka 22 Arsene Wenger kama vile imeacha hangover, hasa Unai Emery anachukua nafasi yake kuimpose mbinu zake na kila kitu katika timu. Alipangiwa ratiba ngumu sana ya kuanza dhidi ya Manchester City, mashabiki wamesamehe. Dhidi ya Chelsea walifunga mabao mawili ya kusawazisha, wakafanya kosa moja tu ambalo lilipelekea Marcos Alonso kufunga bao la tatu. Kwa hiyo wanaweza wakasema kuna excuse, lakini dhidi ya West Ham Unai Emery ataanza kufeel pressure endapo atafungwa ile pambano au atatoka sare. Kuna ka pressure fulani katakuja, ingawa overall baadhi ya wachambuzi na mashabiki wanaridhishwa na aina ya kitu ambacho wanataka kukifanya katika Arsenal. Kwa hiyo Tunaweza tukasema kwa kifupi Arsenal anaanza ligi dhidi ya West Ham Jumamosi, ndio kwanza anaanza ligi rasmi, kwa sababu baada ya hapo kutakuwa hakuna tena visingizio. Liverpool kama ilivyotarajiwa amekusanya pointi 6. Anacheza na Brighton, anacheza nyumbani. Tatizo Brighton ni wakorofi, lakini zaidi wakiwa nyumbani, kwa sababu walifunga Manchester katika uwanja wao nyumbani, lakini sasa wanajaribu kupeleka ukorofi katika moja ya viwanja vigumu katika hii misimu miwili. Anfield watafanya nini? Ni kitu ambacho tunatamani sana watu wengi kujua kama Brighton wataweza kuleta ule ukorofi dhidi ya kina Mo Salah ambao wamevunja ukorofi wa Crystal Palace kama tuliona Jumatatu usiku. Ukiangalia Newcastle anacheza na Chelsea, nguvu zaidi iko kwa Chelsea ambao tayari wana pointi 6. Pambano anacheza St James Park, uwanja ambao ni mkubwa pengine kuliko Stamford Bridge, unachukua mashabiki 52,000. Swali ni kwamba Rafa Benitez ambaye amekuwa akilalamika hajapewa bajeti kubwa ya pesa na Mike Ashley mmiliki wa Newcastle, itakuwaje? Inakuwaje katika pambano hili? Unaweza kuona kwa haraka haraka ni kwamba Chelsea watanufaika kwanza kwa kitu kimoja. Mmoja kati ya mastaa wa Newcastle hatacheza, Kennedy, kwa sababu ni mchezaji wao walimtoa kwa mkopo pale. Hiyo ni advantage kwao kwa namna moja au nyingine. Lakini ukweli Newcastle na Chelsea inakuwa ni moja kati ya mechi ngumu sana. Na hivi ni vipimo ambavyo Chelsea ili akimbizane na City pamoja na Liverpool inabidi avipitie huko ugenini, huko na Newcastle. Una pointi 6 sawa sawa na Manchester City, sawa sawa na Liverpool, sawa sawa na Tottenham, alafu una kizingiti kama iko away. Ukitoa sare tu na wenzako wakishinda, maana wenzako wana 9 au wana 7. Kama nilivyozungumza mwanzoni, magepu ya mapema mapema yanaumiza sana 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 baadhi ya makocha ambao wanafikiria wanaweza kuchukua ubingwa kama wakina Maurizio Sarri. Lakini kuna wachezaji vile vile ambao wametoka kwenye kombe la dunia, kama walichelewa kwa sababu timu zao zilifika mbali kama Eden Hazard. Sasa inabidi warudi moja kwa moja kwa sababu kama unavyoona Hazard alikuwa anakaa nje katika mechi mbili zilizopita, ile fitness yake ilikuwa bado haijarudi. Lakini hizi ni mechi ambazo inabidi aingie moja kwa moja na kuanza kupambana moja kwa moja. Itakuwa ni moja kati ya weekend tamu sana, lakini Jumatatu usiku Old Trafford nafikiri ndio itakuwa babu kubwa. Mimi nitakuwepo hapa vile vile kuchambulia nini kilitokea na vile vile kuangalia nini kinaendelea katika ligi kuu ya England. Nafikiri mpaka sasa tukutane baadaye.